Kiongozi huyo mkuu wa kambi ya upinzani amesema hayo kufuatia wabunge kupitia Chama cha Mapinduzi kumshutumu aliyekuwa waziri mkuu katika uuzaji wa nyumba hizo za serikali, Mheshimiwa Frederick Sumaye, ambaye sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kuwa naye alishiriki katika uuzaji wa nyumba hizo, kwani rais wa sasa Dr. John Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi na Mheshimiwa Sumaye alikuwa bosi wa Dr. Magufuli katika wadhifa wa waziri mkuu.
Kosa likifanywa na kiongozi ama na mtu yeyote, bila kujali ni wa Chadema, bila kujali ni wa CUF, bila kujali ni wa CCM, linabaki kuwa kosa. Kwa hiyo tusiache tukanegate fact kwa sababu anayezungumza pengine anayehusika yuko upande wake. Tutakapokuwa tunatoa misimamo yetu kama kambi wakati wowote, kama kuna mtu katika kambi yetu anahusika, ina maana naye sheria inachukua mkondo wake.
Katika siku ya pili ya mjadala wa bajeti hiyo bungeni hapa, suala la mawasiliano lilichukua nafasi kubwa katika mjadala huo, wabunge wakitaka serikali kuweka mitambo katika mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ili kuweza kufuatilia kujua kila kinachopatikana na kampuni za simu ili kampuni hizo ziweze kulipa kodi stahili.
Kupitia TCRA wawe na mtambo ambao unaweza ukafilter ama ukajua ni kiwango gani cha calls ambazo kila siku zinaingia na kiwango gani cha mapato, hata kama ni hizi M-Pesa, Tigo Pesa, ili serikali ipate mrahaba wake sawa sawa iwezekanavyo.
Kuna kata mbalimbali ambako hakuna mawasiliano, lakini mmesema mnara haujawakwa. Naomba sasa ni vema mkawashe, kwa sababu hatuna barabara, simu hatuna. Jamani, sisi tuko kwenye dunia gani? Naomba sasa, naomba mtuimarishie mawasiliano ya simu, mpeleke minara, muharakishe.
Nao baadhi ya wabunge walielezea matumaini yao chanya kwa bajeti hiyo kuwa itatua kero sugu katika majimbo yao, hasa ya barabara na uboreshaji wa viwanja vya ndege.
Ukiangalia kutoka Mtwara kwenda kwenye jimbo langu ni kilomita 95, lakini ni afadhali upande basi kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam utafika kwa wakati kuliko kupanda basi kutoka Mtwara kwenda Tandahimba kilomita 95 utatembea masaa 7, wakati ukitoka Mtwara kwenda Dar es Salaam kilomita 542 utatembea angalau kwa masaa 6.
Tumehakikisha kwa kweli bajeti ya mwaka huu tumepata uwanja wa ndege, na kubwa ambalo nimemuomba Mheshimiwa Waziri ni kwamba tulifanya fidia, tulitathmini zile nyumba miaka mitano sita iliyopita kwa gharama wakati huo. Sasa nimemuomba waziri aliangalia hili upya, kwa sababu sasa gharama za ujenzi zimeongezeka. Kwa hiyo ufanye tathmini upya ya wale ambao makazi yao yalikuwa yanazunguka uwanja ule, uwanja wa ndege.
Wananchi wanaendelea kupata matatizo. Mvua ikinyesha, wananchi wa Segerea wanabaki Segerea, wananchi wa Kipawa wanabaki Kipawa. Lakini cha ajabu, daraja ambalo lina vigezo kama hilo ambalo linaunganisha Kinyerezi na Kipawa limejengwa.
Kupitishwa kwa bajeti ya wizara hii ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano kunafungua fursa kwa bajeti nyingine ya Wizara ya Nishati na Madini kuwasilishwa bungeni hapa. Nikiripoti kutoka bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.